Kwa majina naitwa Crispin Leonard Kalinga. Tumekuja hapa katika kongamano la tisa la biashara linaloendelea katika viwanja vya maonesho la Maisala hapa mjini magharibi mwa Zanzibar. Tumekuja hapa na fursa kemkem, ikiwa ni pamoja na kuleta mazao ya parachichi, lakini pia tunda la parachichi, lakini pia mazao ya chakula ikiwa na maana ya mahindi, lakini pia mpunga, alizeti, mafuta pia tumeyabeba pamoja na nyenzo mbalimbali ambazo zimetengenezwa kutoka katika chuma, liganga, lakini pia na madini ya makaa ya mawe. Naomba nichambue kwa vitu vichache vichache kwenye halmashauri zote. Kama nilivyosema, mkoa huu wa Njombe unaunganishwa na halmashauri na hizi wilaya nne zinazotoka ndani ya mkoa wa Njombe. Nianze na sehemu tu ya sisi kama mkoa wa Njombe tumekuja kujifunza huku Zanzibari, hasa katika eneo la utalii. Mkoa wa Njombe una vivutio vingi, una vyanzo vingi vya vivutio vya utalii, nikianza na halmashauri iliyotokea kule wilaya ya Ludewa, ambapo wenzetu Zanzibari wana bahari ya Hindi, lakini pia sisi Ludewa tuko na ziwa Nyasa, ambapo hilo ziwa Nyasa sisi kama wananchi wa wilaya ya Ludewa, wananchi wa mkoa wa Njombe, tumekuja hapa kujifunza ili kuona ni kwa namna gani nasi pia tunaenda kutumia mwambao mwa ziwa Nyasa, fukwe za ziwa Nyasa kuwa sehemu ya kivutio cha utalii. Lakini pia huku Zanzibari kuna majumba ya kale, makanisa ya kale yako hapa. Tuna kanisa moja la Moravian bila shaka lipo hapa Zanzibar la tangu miaka ya tunaita miaka ya zamani, lipo hapa Zanzibar. Lakini kule Ludewa, lakini pale Njombe, ukienda kule Lupembe kuna makanisa ya zamani ambayo yalishajengwa. Hivyo tumejifunza vya kutosha wenzetu wa Zanzibari wanatumiaje kanisa hilo kwanza kutumika kama ibada, lakini pia kutumika kama sehemu ya vivutio vya utalii kwa wageni wanaoingia hapa Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama Njombe tumetoka na hilo, tumetoka na taswira hiyo, tutakwenda kupeleka kwa wadau, lakini pia kwa wamiliki wa makanisa hayo kuwa sehemu ya vivutio vya utalii kwa sababu ya uzamani uliokuwepo. Sambamba na hilo, Zanzibar pia tumejifunza tamaduni. Zanzibar wana tamaduni za kuchora kwenye mikono, wanachora wageni wanaokuja hapa mataifa tofauti tofauti kutoka nchi tofauti. Hivyo na sisi kwa sababu tuna utamaduni wa asili kutoka kwenye hayo maeneo, hivyo tunaamini baada ya kutoka hapa tutakwenda kujifunza. Lakini kabla sijamaliza, naomba nitumie nafasi hii adhimu kabisa kuwakaribisha Watanzania wote mahala popote mnapotazama muda huu kuja kuwekeza katika mkoa wa Njombe. Njombe ni ya kilimo, tunalima ukanda wa Ludewa, tunalima mazao ya ngano, lakini pia tunalima mazao ya korosho, tunalima alizeti, tunalima chai, tunalima mahindi ya chakula, lakini pia tunalima kahawa. Ukija hapa Njombe, jimbo la Njombe, wilaya ya Njombe, hapa tunalima sana mazao pia ya viazi mviringo, viazi mtamu, tunalima chai, lakini pia tunalima na baadhi ya maeneo wanalima kahawa. Lakini ukienda wilaya ya Makete pia tunalima sana ngano. Wilaya ya Makete ni kilimo cha ngano sana, lakini pia wanalima mahindi, wanalima viazi na mazao mengine. Ukija hapa Wanging'ombe vivyo hivyo, inalimwa sana mpunga, tunalima sana alizeti, tunalima sana ngano pia. Lakini ukija huku jimbo la Lupembe tunalima sana chai, tunalima sana mahindi, tunalima sana viazi. Ukija hapa jimbo lango la uingiliaji jimbo la Makambako lile. Kwa hiyo hapa Makambako wenzetu wanakusanya mbao, wanaleta kuuza hapa Makambako, wanakusanya huko chai inaleta hapa senta, inakusanya huko parachichi inaleta hapa senta Makambako. Lakini pia tunakusanya pia hapa chuma. Yeah, chuma pia tunaamini itakuwa ni lango la kutokea kwa sababu wenzetu wana treni. Treni itapakia chuma kutoka Ludewa italetwa hapa kwenye treni, itasafirishwa kwenda Dar es Salaam, kwenda Morogoro, kwenda Zambia, nchi za nje kwa wenzetu, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hapa jimbo la Makambako ni naweza nikasema ni center, ni sehemu ambayo ya makutano ambapo huko kote watakusanya, wataleta kwenye magala hapa na jimbo la Makambako. Makambako ambako hapo ndio sehemu ya wafanyabiashara. Mtu yeyote, mgeni yeyote akihitaji kuja makao makuu ya wilaya lazima afike katika jimbo la Makambako. Kwa hiyo mkoa wa Njombe ni mkoa uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Tangu enzi na enzi. Hapa mjini tuna kiwanja cha ndege kikubwa kabisa ambapo serikali ipo kwenye mchakato wa kuona kwa namna gani wanakiboresha, wanaoboresha uwanja huu wa ndege. Lakini pia ukienda Zewa, barabara ziko safi. Kuna barabara ya zege imejengwa pale kilomita zaidi, kilomita zilizokamilika sasa kilomita 50. Serikali ipo na ujenzi tena kutoka kipande cha Njombe kuja kuunganisha na hili zege kutoka LUDEWA. Hiyo upande wa barabara uko vizuri, barabara zote sasa hivi zinaingilika. Ukiangalia kipande cha kutoka Njombe mjini kuelekea Makete, barabara imekamilika vizuri kabisa. Hivyo naomba nafasi hii kuwakaribisha Watanzania na wasio Watanzania kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Njombe kwenye halmashauri zetu kwa kilimo. Huu mkoa wa Njombe ni mkoa wa kimkakati, mkoa wa kilimo. Hivyo tumie nafasi hii kuwakaribisheni kuja kuwekeza katika mkoa wa Njombe. Tumepata fursa pia ya kueleza Watanzania na ambao sio Watanzania ambao unaona wanapita nyuma ya kamera yangu. Tumewaeleza waje kuwekeza katika mkoa wa Njombe kwa sababu una fursa za uwekezaji, ni rahisi kabisa, lakini pia una ardhi ya kutosha. Huu mkoa wa Njombe kama nilivyosema ni mkoa uliobarikiwa, ni mkoa wenye ardhi ya kutosha. Hii ni Tanzania na hapa pia nipo Zanzibar. Nilizungumza kwamba naitwa Crispin Kalinga, afisa habari kutoka pale mkoa wa Njombe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana mkoa wa Njombe kwa uwekezaji. Asanteni.